Alikiba alisema kwamba mimi na Jux na Juma Jux sikuweza kualika kwenye ndoa yao au kwenye sherehe ya ndoa yao kwa sababu yale wanayoyafanya siwezi kuwa nao, hatulingani kutokana na yale wanayoyafanya, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz na Jux yale ambayo wanayafanya Alikiba yeye hawezi kuyafanya. Wewe ni shehe, unahisi alikuwa anamaanisha ni kitu gani? Kwamba kuna baadhi ya mambo fulani ambayo Alikiba hayapendezwi nayo na wasanii wenzake.
Unajua kuna vitu ambavyo unavyovifanya hata kama wewe sio mshirika wa dini sana, lakini kuna vitu unaona kabisa vinavuka mpaka katika mstari wa Mwenyezi Mungu. Kuna vitu vinavuka mpaka kabisa. Unajua Firauni alijiita Mungu. Unajua hilo? Ibilisi mwenyewe akamwambia, wewe kiboko.
Wewe kiboko.
Mimi katika maisha yangu sijawahi kufikiria kujiita mimi Mungu, wewe Mungu. Yaani kavuka ile mipaka yenyewe kabisa. Yaani yeye Ibilisi kazi yake kumwasi Mungu.
Ya mwisho.
Sasa anashangaa Mungu wenyewe ndo huyu. Yambia bwana wewe ulipofika katika uasi wote mimi sijawahi kufika huko. Mimi kweli muasi, lakini sijawahi kufika nikajitangaza mimi Mungu.
Lakini wewe sijafikiria.
Sasa kuna vitu ambavyo dini ukiwa nayo kidogo, yani ule Uislamu ukikutembelea kuna vitu vinakukataza. Japo wewe sio mfanyaji wa hivyo vitu, lakini unaona kabisa huko nilipofikia mimi siwezi kufikia huko. Hata kama nina maasi gani kwa kule siwezi kufikia, hata kwa bahati mbaya. Vipo hivyo vitu. Sawa sawa na leo unakuta mtu Muislamu mlevi, lakini ukimlisha nyama ya nguruwe anapigana.
Anajua hii sio.
Yaani yeye anakubali kulewa, lakini kwenye nyama ya nguruwe mtauana.
Anajua hapa sio.
Unanilisha mimi nyama ya nguruwe? Mimi Muislamu bwana, unanilisha mimi nyama ya nguruwe? Wewe bwana mbona umelewa huku? Lakini yeye imani yake anakwambia hiyo haramu kabisa.
Si.
Unaona kidogo dini inakwenda inafanyaje? Kuna baadhi ya vitu namna Alikiba amesoma pale Abasia. Mimi nimesoma Abasia pale.
Oh.
Aliposoma Alikiba pale, mimi nilikuwa nakaa Mchikichini pale.
Okay.
Nimesoma pale kwa Sheikh Uwesu pale Abasia pale, nimesoma kwa Mwalimu Uwesu pale. Nimesoma sana Abasia pale. Nimesoma sana sana, nimesoma Abasia. Toka Mchikichini pale nakuja nasoma pale chuoni Abasia.
Okay.
Mimi nimesoma Abasia, nimesoma Noma, Neema Alwali, Nyota, Buguruni, vyovyote nimesoma. Nimesoma kwa Mwalimu Salu, Bungoni, yote nimesoma. Kwa hiyo Alikiba pale kasoma Abasia, kapita katika mahala ambapo namuona alikuwepo.
Ulikuwa unamuona au?
Lakini mimi nilikuwa mkubwa sana kushinda yeye.
Kwa hiyo ulitangulia kusoma.
Lakini sana mimi nimesoma pale Abasia. Mpaka hata yule Haji Manara pale.
Kwa hiyo
Wakati anagombea gombea sijui wenyekiti sijui udiwani, mimi nilikuwa namuona. Nilikuwa namuona sana. Sababu mimi nimeishi Mchikichini, nimecheza sana mitaa ya Kariakoo, Kariakoo ndio michezo yetu pale. Wakati wa Mchikichini tuna timu yetu inaitwa Mkunguni, kama watu wa kipindi hiko wanakumbuka. Ilala kulikuwa na timu yetu inaitwa Bomu FC. Ikikutana Bomu FC na Ashanti pale Karume, ndio palikuwa sio mchezo. Kwa sio mchezo, lazima kiwake. Kipindi hiko Dar es Salaam, Dar es Salaam kweli. Na ushabiki wa mpira ulikuwepo kweli. So sasa hivi ushabiki wa kipindi hiko ushabiki kweli. Sasa namjua Alikiba ni mtu ambaye sio kwamba yuko kwenye mstari wa dini sana, lakini anajitahidi hata kulingalinga yale mambo ya malingo ana, sijui mambo ya nini nini ana, anajua kabisa hii dunia na ni mtu ambaye anaifikika kwamba mimi na shida na hali, unaweza kwenda ukamuona bwana hivi hivi. Ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri sana. Mimi namuombeaga dua sana achane na mziki kama Sumali sana. Yaani kuna vitu Alikiba namuombeaga sana hivi, Mungu mtoe huyu bwana huku kama alivyomtoa Sumali warudi katika mstari.
Kwa uchache tunaweza kumuelezea Alikiba ni mtu wa namna gani? Kwa sababu umesema umemuona kipindi hicho ulikuwa unamuona labda ni mtu wa namna gani? Ni yale yale sasa hivi anayo.
Alikiba mimi wakati huo mtoto mdogo sana, lakini Alikiba ni mtu ambaye yule bwana ana malingo kwanza. Anajua kuishi na watu vizuri, anajua kuishi na marafiki, anajua kwamba mipaka yake, hiki haramu, hiki kitu gani, kitu gani. Shida yake moja tu, achane na mziki tule basi.
Shida yake moja tu, achana na muziki.
Kisha achana na mziki ataishi kwenye mistari vizuri.
Lakini yale ya utotoni hadi ukubwani.
Lakini ni mtu mmoja yuko fresh sana, yani yuko vizuri sana. Akiachana na mziki tu atakaa sawa. Namwombea dua kama Sumali vile. Achane na mziki.
Okay. Unahisi wasanii wanatakiwa kujifunza kitu gani kwa Alikiba, kama ambavyo alisema kwamba mimi mambo yao siungani nao.
Wanafanya mambo yao, siwezi kuwa na marafiki watu wa namna hiyo.
Shida kwamba sehemu ambayo hakuna dini itakupa shida tu. Wasanii wengi sana hawana mipaka katika dini, yani hawajui Mungu anasema nini. Ndio maana kuta mtu anafunga ndoa, kaifunga msikitini, kaifunga kanisani, kaifunga kwenye mila, kaifunga serikalini. Sasa uone huyo mtu ana dini huyo? Sasa kuna vitu unajua bwana, hata kama utakuwa unafanya maasi, lakini kuna vitu ukivisikia, mimi hapo sifiki hapo.
Wewe umefunga ndoa ngapi?
Ndoa ngapi?
Mara huku, mara huku, mila.
Mara
Sasa
ni shida. Kwa hiyo mtu bwana, kuna kipindi unaona kabisa mimi kweli mimi nina dhambi, lakini pale sifiki hata kwa bahati mbaya, na mimi hapo sifiki.
Okay. Watu wengi wamekuwa wakimzungumzia Alikiba kwamba ni watofauti na wasanii wengine. Ni kwamba Alikiba malezi yake yale yamemsaidia kujiweka pembeni na wale watu wasanii wengine kama ambavyo huwa tunaona.
Maisha ni mipaka ya kwako mwenyewe ya kujitambua Maxi. Kwamba mipaka yangu mimi iko hivi, iko hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lakini maisha ukiishi maisha ya sifa ndio yatakupa shida. Yaani kila siku unatafuta tukio ili wewe usemwe, sifa ulewe, ufanyeje, ufanyeje, inakuwa shida. Lakini ukiishi katika mipaka ya kujitambua kwamba mimi mipaka yangu hapa ya kuishi, utaishi vizuri sana katika maisha haya. Bwana, mimi mipaka yangu Mungu kaniambia hivi, lakini mipaka yangu ya kuishi hapa, utaishi vizuri sana.
Okay. Sawa, ukipata nafasi ya kukutana na Alikiba, utamwambia kitu gani?
Aache mziki.
Eh?
Aache mziki.
Afanye kazi gani?
Arudi tu kwa Mwenyezi Mungu kwenye ibada, aendelee na ibada zake, aache mziki tu.
Kazi.
Kazi anazo, kwani unafikiri anategemea mziki? Wewe Alikiba unamuona mwaka hadi mwaka anatoa ngoma moja tu ngapi? Aache mziki. Ana mambo mengine ya kufanya, alipofika arudi kwa Mwenyezi Mungu, achane naye maswala. Basi.
Okay. Hayupo kwenye ndoa kwa sasa, ungemshauri aoe?
Mimi sijui maisha yake Alikiba mimi siyajui.
Yajui.
Najua hiyo ni siri kubwa sana, ndoa sio lazima mtu utangaze. Inawezekana mtu ana mke lakini apende kujionyesha katika mitandao.
Alikuwa na mke lakini wameachana.
Sijui sasa, mimi sifahamu hiyo, lakini unajua maisha ya mtu mwingine binafsi ni maisha yake mwenyewe binafsi. Anaweza kuwepo katika ndoa lakini asitangaze ndoa yake. Kwa hiyo ukweli wa mambo anayajua yeye mwenyewe hayo. Na mimi sio mtu wa kumshauri aoe afanyeje, mimi sio ndugu yangu.
Oh.
Wala sio nani, wala sina kitu ninachopata kutoka kwake. Ndoa ni jambo la ibada, akiliona mwenyewe kuna uzima kufanya atalifanya.
Wewe ni shehe, unaweza kumshauri kijana wako?
Ushauri gani? Mimi ushauri wangu ache muziki tu.
Ndio, lakini pia licha ya kwamba aache muziki, lakini unaweza kusema bwana, kwa sasa hivi je, una jina kubwa, au kwa sasa hivi umri wako uliokuwa nao unatakiwa ukae na mtu hivi.
Sasa ushauri si mtu aje kukuomba bwana nataka ushauri. Mtu akikuomba utaka ushauri ndio unamsikiliza, unampa ushauri. Haja kuomba ushauri unamshauri wa nini?
Okay.
Lakini ushauri mkubwa kumwambia mtu ukimuona kile anachokifanya kwamba arudi kwa Mwenyezi Mungu ndio ushauri mkubwa, lakini siri ya maisha yake anajua mwenyewe. Siku akikuelezea utamwambia basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Akiona hapana bwana, mimi bwana, kile unachokiona kwa dhamira yake ilivyo, kwa kumtakia kheri, ndio naambia bwana, jitahidi kuacha haya mambo, turudi katika mstari.
Oh. Kuna ladha fulani hivi Alikiba anayo. Ndio maana na huenda labda wanatoa ngoma moja ngoma moja ngoma moja, kwamba inafika mahali anatamani kuacha muziki, lakini labda mashabiki wanamhitaji tena.
Sasa mimi kwanza muziki sio msikilizaji sana wa muziki.
Ndio.
Yani sio msikilizaji sana wa muziki hivyo. Labda sijui yeye na maisha yake yalivyo katika muziki yake. Lakini namuona ile muziki yake mimi kwamba mimi namshauri aache tu.
Aache.
Aache kupiga piga ile muziki, arudi katika mstari mwingine. Mungu atampa riziki katika hali nyingine. Vitu vya haramu ni kuachana navyo tu.
Kwa mwenendo unavyomuona anaweza kaacha.
Ataacha tu.
Okay.
Yaani mtu ambaye unayemuona ana hofu fulani ya Mungu hivi, unaweza ukamtia maneno akakubali akaacha tu.
Akakubali. Okay. Sawa, neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama Sheikh Shafi.
Mimi niwaambie tu kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi. Mwezi wa 10 tutaingia kwenye uchaguzi. Tunaona wenzetu huko Kenya machafuko yamekuwa makubwa sana kiasi ambacho mali za watu zinapotea. Kuna watu ujue Kenya wanajifanya wao wanatafuta haki. Lakini licha ya watu kuwa wao wanapigania haki, alafu kuna watu wao kazi yao wanataka wale watu waibe. Kwa hiyo utakuta watu wanaenda wanaandamana, wengine wanaingia kwenye maduka ya watu, wamefanya uharibifu mkubwa sana. Sasa nchi yetu isifikie huko, kwamba tuishi kwa amani, tupendane, ila tuwasisitize wale wanaotuongoza wawe waadilifu na watende haki ili tuende sawa sawa.
Okay. Yes, ni maneno ya Sheikh Shafi kama ambavyo umemsikia amezungumza kwa upana. Watu wengi wamekuwa wakimfuatilia Sheikh Shafi. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe.